Good afternoon. This is Afande Deeno, and right now we are at undisclosed areas with my long time friend. Nimemkawia sana kupatana naye. A guy who used to train some years back, Muskari mwenye anashikilia kikosi pale hivyo. Chambi mwenye ana make sure that jina polisi imekuwa fiti, imekuwa safi. Chambi mwenye ana make sure that ana connect na mayouth hapa kwa ground, kwa mtandao, na he is really doing a very amazing job, and actually alipatiangwa merit na Bazenga mwenyewe, si ndio? Leo tuko naye kwa ground, tuko naye kwa studio, wacha tusikie story yake na tuambie nini leo imefanya leo tukapatana naye, si ndio? Ni aje Chambi?
Niko fiti bro.
Wanakuitanga nani?
Naitwa Ambassador Kibuchi Kariuki, Ambassador for Youth Change and Transformation.
Aha. Yeah.
Na nina kofia mingi zenye navaa.
Kofia ni mingi sana.
Kofia ni mingi sana kama ambassador wa mayouth.
Ehe.
Kusema mi ni ambassador ni kusema ni mimi niko pale mstari ya mbele kuonyeshana ya kwamba youths wanaweza change na wanaweza wakafanya vitu fiti na through art. So mi ni commander kama hivyo venye umesema, mi niko Pradi, nafanya kazi kwa prison.
Manze, Bazenga.
Saizi niko stationed mahali kunaitwa Mwea,
Mwea, tulikuwa huko Mwea na Woi tukienda Garissa. Ah, not Garissa, Embu.
Embu.
Na wale wasee wa nduthi. Sijui kama uliona hiyo shughuli ya.
Nicheki hiyo shughuli. Nicheki. Na unafanya shughuli fiti sana sana.
Shukran, shukran sana.
Shughuli fiti sana.
Eh.
So kama vile nakwambia okay, ni long time hatujabonga na unacheki sometimes makarao wanakosanga hata time ya kubonga.
Yeah. Wako busy.
Wako shughuli mbaya. Yaani sasa afande, sasa nilikuwa nakwambia,
Eh. Yeah. Kuna story ulikuwa unaniguzia.
kuna story nilikuwa nakuguzia nakwambia,
Eh.
kukaa kwa kikosi ni ngumu.
Manze, si rahisi.
Nikisema ni ngumu unajua ni ngumu. Kukaa kwa kikosi ni ngumu haswa kama uko na ambition zingine.
Kwanza ukishaanza kuwa celeb.
Ukianza kuwa celeb ati unaonekana na kuna shughuli tofauti tofauti unafanya,
Eh? Unakaa uko na nyota.
unakaa uko na nyota, wabigi hawataki kukuona hivyo. Na hiyo ni kitu siogopangi kusema. Sababu iko na lazima tuiongee, sababu makarao wengi wako pale kwa station na wako chini kabisa.
Yeah.
Watu wanadhani wako fiti, but story ya mental health ikiongelewa kwa makarao, wadosi hushikanisha ni story ya drug and substance abuse. So
Hawajui ni wide.
wakiongelea mental health wanasema, fulani unaona vile amelewa lewa hapa mpaka akili imeanza kumsumbua.
Siku hizi. Sure.
Hawajui mental health, yani unasumbuka akili kwanza ndio uingie kwa hizi vileo, ndio uingie kwa hizi mambo zingine.
Yeah.
Haikuangi the other way round.
Hawajuangi. Na alafu wanaichukulianga lightly sana.
Alafu wanaichukulianga lightly sana.
For sure.
Alafu wanaichukulianga huyu mtu ni payslip ameharibu, kwa hivyo hana do. Hii ndio kitu inamsumbua. So anaona ako tayari hata ako tayari
Mzee Jaja huko bedroom. Mzee Jaja. Ati afadhali. Mzee Jaja.
wanacheki huyu jamaa lazima ni vile ameharibu payslip yake, ameitoboa toboa, ndio maana ako na shida.
Manze. Manze.
But haiko hivyo. So nilikwambia story yangu, nimefanya shughuli mingi sana kiusanii na nikaweza kujirealize, nikajijua fiti. Nikiwa Nairobi sasa kabla niende Mwea, hiyo ndio story niliwakupea.
Hebu tuchapie.
Bro, yani nilikuwa nimechizi.
Ai. Unajua kuna time umekuja ukatrend, then ukakuja ukapotea tena.
Hiyo ya kupotea nimepotea kwa kutaka kwangu. But sasa kuna time ya kwanza vile video yangu ya Nimechoka ilitokea.
Yeah.
Watu waliiona na ilitrend pia, nikajulikana, shughuli zikaanza kujipanga, nikaanza kuonekana onekana kwa mtandao, nikaanza kuenda enda ma interview kwa redio, na ikafika mahali ikakuwa tumekwaruzana vibaya na mdosi wangu.
Yeah. Man. Yeah.
Na hii ni story sijaisema tena.
Jeshi na mtu yoyote.
Sijaishare na mtu yeyote. Na imefanya nikutafuta sababu, yani hiyo kitu ilikuwa imefanya niamue nitaacha job.
Wah, maisha ngumu hapa nje.
Maisha ngumu hapa nje, bro. So, ndio nitoke Nairobi. Hii tulisumbuana na dosi wangu. Alafu alikuwa ametoka Kisii. Na sijui kama ni kwetu ama ni hadi kwenye ulikuwa unafanya kazi, ni kama wadosi wetu wanaamini juju sana. Bro, nakwambia nilikuwa nimechizishwa.
Na mdosi.
Ah, ni yeye, ni yeye, sababu hata hiyo story tulimalizia kwake na akasema pole.
Juu ya nini? Walai.
Sijaisema hiyo story tena. Na akanitoa, ndio alifanya hiyo story ndio ilifanya nikatolewa Nairobi nikapelekwa Mwea.
Hebu tueleze what happened.
Nilipata accident. Nilikuwa naendeshanga basi. Ile Modi Hopper ya Inda.
Ulikuwanga shughuli sasa.
Nikapata ka accident nikiwa wrong side. Na nilikuwa nimeguza gari ya jamaa fulani daktari. Harrier. Ndio model, hiyo ni 2022. Na nilikuwa nimeguza taa ya nyuma. Bro, kuulizia taa ya nyuma ilikuwa expensive. Ilikuwa zaidi ya ngiri so.
Ah!
So tukaongea na yeye akaniambia, "Hey, hata siwezi taka unitengenezee hii gari. Afadhali nipeleke kwa insurance na wataichukua. Utanisaidia tu tuchukue abstract. Huko Nairobi area police station hapo kwa GVCU hapo. Hiyo ni Government Vehicle Check Unit. Ndio wanashughulika na mambo ya accident na hizo kufuatilia. So tulienda, huyo ni raia.
Huyo ni raia sasa akakwambia sitaki do, wewe ni tusaidie.
Sitaki do, sitaki wewe unitengenezee gari.
Juu hauna.
Ujua una.
Najua mliongea mingi hapo katikati.
Anaona tuliongea mingi hapo katikati.
Ah, yeah, what?
Akakubali. Mdosi wetu hakuwa. So vile alikubali, gari ilienda kwa insurance. Na ikaanza kuundwa. Vile dosi alirudi, alisema haikufaa kwenda hivyo na hakujulishwa. Ati ile gari itolewe sababu ikiundwa, insurance itarudi claim, iulize Kenya Prisons ati huyu mtu alichukuliwa hatua gani, sababu insurance itataka kulipwa pesa sasa na gava, sababu ni gari ya gava iliguza hii gari ya raia. Bro, kakashikana.
Na complainant ambapo ni raia, yeye ana shida.
Hana shida, unasikia hata insurance hawana shida, washachukua gari.
Bigi ametoka mali alikuwa ametoa, alikuwa hakuwa hata hiyo story ki happen, mkibonga hakuwa, lakini anasema ianzishwe.
Sasa hata hakuwa story ikihappen. Ianzishwe. Ikakuwa hapana, haiwezi anzishwa. So katika hizo confrontation, mimi kama binadamu na kama mwanaume kama yeye, unajua kuna ile hata mimi niko na ego, alafu saa hiyo nimeanza usanii, saa hiyo najulikana, saa hiyo watu wananiona.
Kuna mahali tu utafikishwa.
Kama vile nimefurahia sana kwanza tukikam, Afande Deeno, Afande Deeno. Nilikuwa hivyo napita pita hivyo mtaa nasikia Village boy, Village boy. Shughuli ikakuwa unajua mdosi ako na watu wake. Lazima waulize ulize, na huyu kijana mnaona, akaambia huyu kijana ni mbaya. Siku moja sasa nikiwa kwa CBO, kwenye nilikuwa nafanya shughuli na CBO, nilikuwa nimeinteract na mawakili wengi, so kama msanii nilikuwa nishapata wakili.
Yeah.
Si kama kuuliza mdosi ni aje ile shughuli ya Kibuchi, ni aje, hamwezi bonga ama umsamehe.
Yaani mayuto wanauliza hivyo sasa.
Amekaa kwa ofisi, aliambia kijana, you are trending on a shaky ground. Hata shughuli tulikuwa tunataka kuanzisha hapo ndani ikakwama. But after ameenda na mimi nikakuwa sasa nikajanjaruka, nikajua sasa hata mimi nitaenda ni process file yangu, nipelekwe Milimani, nichukuliwe hatua kotini, ndo nichukuliwe hatua kikazi. So nikaenda kotini, nikafainiwa 5000. Si nimepelekwa na wajamaa wangu, si colleagues wangu ndio tuko nao kizibani pale. Mmoja akaandika kwa WhatsApp group ya job, Kibuchi amefainiwa 5000 ama afungwe one month sababu ile accident fulani ya ile siku. Bro, watu walichanga. Within 30 minutes tulikuwa na kama thao 12. Ikalipwa mbio mbio, sio shughuli ikaisha. Mdosi kusikia hivyo.
Hai.
Nilisikia ameenda nyumbani.
Off ama alienda kufanya nini? Eh?
Si nimewambia kwao ni Kisii.
Ni kubaya ground, ni kubaya, si kurahisi.
Nilisikia ameenda nyumbani bro. After ameenda nyumbani, vile alirudi, zile vitu niliona siwezi tamani kuona tena.
Hii story ni ukweli ama ni
Haki ya nani ni ukweli?
bro, stupid wala.
Eh?
Eh?
Nakwambia zile shida niliona. Kamenje bado iko fiti ama imezima?
Iko on.
No, iko on.
Unarekodi bado.
Okay. Ile shida niliona, man, siku moja niliconverse hapo Shimo la Tewa Road.
Hapa tu tao Nairobi.
Hapo Nairobi Industrial Area. Niliconverse. Haya, nilikuwa masaa ya jioni. Na sijakunywa, sijachoma, sijafanya, hata hakuna kitu nimetumia. Nikaanguka. Nikakuwa mpaka masauti kwa kichwa.
Sasa hizo hujui mahali wewe uko.
Hata sijui mahali niko. Nakuja kuambiwa na mabeshte zangu wenye walinishika hiyo siku, na maboys wenye tulikuwa tunafanya nao shughuli ya CBO.
Yeah.
Nilikuwa nataka kujigongesha hadi gari.
You can't be serious.
Nilikuwa nimedunga fiti bro, nilikuwa na suti hiyo siku. So vile nimeconverse na suti yangu alafu eti nikaanza kuroll. Sasa nikakaa yenyewe huyu jamaa ni chizi. Nikakimbia Mombasa Road nijigongeshe gari. Maboys wangu wakanishika kujaribu kuficha hii story imekuwa mbaya, ni mtaa yangu. Sasa watu wanashindwa kumeendaje. Ni story hata ukienda Shimo la Tewa saa hii uulize. Kuna dem anaitwa Mwari anauzanga jaba. Yeye sasa alikuwa anaona kila kitu ikifanyika sababu ni nje ya shop yake.
Hujijui mahali uko kabisa.
Mi sijui kunaendaje, hata sijui chenye kinaendelea.
Hujui chenye kinaendelea. Wow.
Wakaita mabeshte zangu wengine makarau. Wale wenye wanajua hawezi ongea sana. So si ati ni story ilikuwa inajulikana kwa kambi. Wakanikujia. Mmoja anaitwa Kama, tunamuitanga Kama, na mwingine anaitwa Mwasi. Wakanikujia. Wakanipeleka kambi. Vile walinipeleka kambi sasa ikakuwa masaa ya giza imeanza kuingia. Nikienda kuna ukienda Inda kuna gate ya mosque. Nikienda kuingiziwa kwa hiyo gate ya mosque, naongea nao kwa Kikuyu nawaambia hapana. Ati mkiniingizia hapa hii story haitaisha. Nafaa nipitie main gate. Ati maneno iliingilia main, ilianzia main gate. Bro, watu walijaribu kunishika, hata walikuwa watu wengi. Hii ni story yani Inda, kuna wale watu naweza kutuma kwao waulize wakwambie. Makarao wako huko tu. Wakanishika wakajaribu kuniingiza kwa hiyo mlango ya mosque. Kapanya route hivi fulani.
Ukakataa.
Wakashindwa na mimi. Nilikuwa naambia ati Mwangi nikiingilia hapo ndakufa. Nikapelekwa main gate ya Inda.
Main gate.
Kwenda kuingia main gate ya Inda, gari za Inda zishaenda. Lakini kuna jela ndogo iko hapo. Napata gari ya jela ndogo inaguruma. Na iko na mpaka dere na ishaandikiwa kwenye inaenda. Mimi nikienda kuingiza na mabeshte zangu napata nimengojewa. Saa hiyo ni kitu saa 1:30, ati mdosi bado ako kwa ofisi anafanya nini?
Jioni.
Usiku. Saa 1:30.
Unangoja sio pelekwa wapi?
Nilipelekwa rehab bro. Nilipelekwa South B. Karibu na Nairobi South Hospital hapo kuna ka rehab kako hapo.
Eh.
Nilipelekwa hapo cha lazima. Na hii ni kitu iko kwa vikosi nimeiona ya kupeleka peleka makarau rehab. Hata kama mtu hajasema anataka kupelekwa rehab.
Baby, mbona anapelekangwa?
Sijui ni kuzima ngori ama ni kufanya nini. Okay, mimi nimepelekwa rehab. Shida yangu si ya rehab.
Eh. Eh.
Kwenda rehab ni usiku. So nafaa ni admitiwe. Kupelekwa kwa ile kijana ni kama alikuwa CEO mwenye ako on duty hiyo time. Hata hatujabonga, hata hajanijua. Saa hiyo sina hata simu. Nimeenda nikadampiwa huko. Na kuna mdosi fulani alikuwa ameassign hiyo kazi. Ako hapo mbele sitamtaja. Ni sababu ni shughuli. Ni wakati iliisha, yani ni kitambo hiyo 2022.
Tumupige respect.
Sasa Nimepelekwa, nimedampiwa. Sina hata simu, watu wangu hawajui. Yule kijana nikaona anatayarisha tayarisha ni kama tusindano nini, matembe, ati niadmitiwe nini.
Matembe pale hivyo, mashindano.
Ndio nabonga naye namuuliza, naona unataka kunidunga. Amekuja nazo kwa ile kakitu ya katroli ya kusukuma hivi.
Matembe mingi.
Na
Masupu.
ati ni aje kijana? Ni kijana mdogo hata namwangalia hivi, ni aje unataka kunidunga nini? Unajua mtu akiletwa hapa kwanza kama ni ofisa, tunajuanga ni madawa imemlemea. Mimi nataka kulemewa na madawa. Hata ukiniona nikiwa mchafu hivi manzi, leo hata sielewi kunaendaje. Na niko nadhani napelekwa hosi ya kawaida. Vile nimeangalia angalia hapa na zile vitu nimesoma soma kwa ukuta na wale watu nimeona, hii si hosi yenyewe.
Yenyewe.
Kamuuliza unataka kunidunga nini? Kijana anasema unajua huku usipodungwa ati huwezi lala. Nikamuuliza kwa nini? Ananiambia withdraw. Na nime withdraw kutoka kwa nini? Tukabonga, nikamwambia kwenye nafanya kazi. Nikamwambia sometimes unaweza pata tumekorofishana huko na wadosi na wanajaribu kuzima ngori na mambo ingine. Na hata mimi sielewi kunaendaje. Nikamwambia mimi ni msanii. Hebu ingia YouTube. Search Kibuchi.
Angalia.
Akasearch. Nikamwambia search nimechoka. Nilikuwa nimefanya ile spoken word ya nimechoka. Ile yenye ilifanya ni promote 2023 na Kindiki. Nilikuwa nishaifanya.
By the way.
Hiyo video nilikuwa nimepost 2021 original video yake. Kijana akawatch. Watch mpaka mwisho.
Kakuangalia yenyewe akaona hapa.
Akaniangalia. Nikamwambia unaona hiyo dream ni kama ndio inajaribu kuua. Kama ndio inajaribu kuua. Kijana tukaelewana.
Akatulia kwanza.
Akatulia kwanza. Akaniuliza so wewe unaweza la hata nambig up sana huyu kijana. Siwezi kumbuka alikuwa anaitwa nani.
Wa, ngori msee.
Nikaadmitiwa. Nikaambiwa sasa, akaniambia sasa ile kitu haiwezi fanyika, huwezi discharge usiku mpaka daktari mwenyewe sasa akam kesho akucheki, mbonge hivyo venye umeniambia ndio ajue ni ya sababu kishaingia hapa ni 3 months brother.
Mwingine akam. Right.
Nikamwambia hapana, 3 months mimi nayo. Nikamwambia na mjue niko na wakili. Hii story haiwezi enda mbali kama hawajajua niko wa. Na sitaki muingizo kwa vitu hamko. Nikaonyeshwa kinara wa huko sasa. Unajua sasa nimezoea neti, so kuna kwa na vinara nini, so mimi nimenyenyekea tu. Nimeletewa jamaa fulani wa kutoka Katanga, siwezi mkumbuka jina. Yeye ndiye alikuwa kinara hiyo time. Kutoka Katanga.
Anakuja saa kubongesha sasa.
Ni mwalimu. Ni mwalimu alikuwa mlevi mlevi, akaacha kazi nini, akapelekwa rehab. So nimepewa kija yake kuna bed ingine. So nimeambiwa nilale huko. So yeye ndiye mwendawazimu mwenzangu sasa.
Ni mwendawazimu mwenzako sasa venye wanasema.
Sasa jamaa akanikaribisha tukabonga nini, vile nikishaingia mahali kama hapo lazima nijitambulishe. Mimi ni msanii, naitwa Village Boy nini, niko mpaka na YouTube. Aliniambia huku brother, unajua hatuna simu, hatuwezi angalia hizo vitu unasema. Nikamweleza eleza, tukabonga.
Wewe ule mwenda sasa.
Wewe jamaa nilimwachianga belt.
Aha.
Nilimwachianga belt fulani nilikuwa nimebuy Gikomba ya leather.
Eh.
Belt tamu, nikamwambia nikumbukange nayo. Sasa nikalala. Kesho 2022 ilikuwa kama mwezi wa 3 hapo.
Sasa ilikuwa mwaka gani hiyo sasa?
Mwezi wa 3 ama wa 4. Sasa kesho yake ikafika, fast forward. Kuwekewa uji yenye iko huko brother imejaa sukari.
Eh.
Kama hujapewa, unajua sasa huko wanatumia rehab zinatumia medically assisted transformation.
Foods. Nini hizo?
Hiyo medically assisted transformation ni ya kutoa mlevi kutoka kwa ule ulevi alikuwa nayo.
Nenda ikipunguzwa.
Sasa through madawa iende ikitolewa, iende ikipunguzwa. So wakati unatumia hizo madawa sababu ni kama zina substitute ile ulevi ulikuwa unatumianga, watu most of the time huwekewa sukari mingi kwa uji.
Kwa maana walevi wapendi shuge.
Sasa hapo ulikuwa una shuge man. Sasa kujaribu kucomplain ati shuge ni mingi, wakaona huko kweli ni chizi.
Hii shuge ni mingi.
Brother, nikaanza kuzua, nikaanza kukorofishana.
Kidogo kidogo, kumbe daktari ameshai. Hata nimezaba watu makofi, sasa nimewambia mimi ni askari, mtajua ni aje. Soja amejaribu kunishika, nimeenda naye mpaka kwa ile sentry yake kwa gate, nikamfinyia hapo. Hivyo venye nafanya hivyo, daktari akaingia. Daktari akafunguliwa akafika. Yule mwenye sasa niko nangoja ati ndio tubonge, ani discharge.
Umeharibu kabla ya fika. Wakaona huyu sasa huyu.
Choma nishachoma.
Huyu sasa ni mwenda kabisa.
Huyu ni mwenda kabisa.
You cannot convince them anymore.
Sasa si unasikia ni asubuhi, hata haijafika saa 4. Bro, kidogo kidogo zile sindano sasa si zimetayarishwa hapo. Wale wa jamaa wamekuja wamenishika wote, unajua wagonjwa ni wengi wako pale. Nimesikia ya nyuma, bado niko na nguvu. Nini nini. Anishika, room yangu ilikuwa upstairs. Nilipandishwa mbio. Fika hapo nafungwa mpaka na makamba. Sasa nikadungwa ya drip. Nililala 2 days. 2 days.
Nauma.
Nikatolewa hiyo rehab sasa wanaona hiyo kesi yangu imekuwa mbaya. Wakanipeleka ingine inaitwa Labib Hospital. Iko Eastleigh. Enda tafuta Labib bro, utaiona. Ni hosi lakini iko na rehab. Na ilikuwa inapelekwa makarao. Hata nilipata wengine wa polisi hapo. Na unajua penye karao wako ni kama jela, mnafungiwa, soja ako hapo na kuna kifuli. Nyie hamwezi tembea tembea kama wagonjwa wengine. Mko kwa floor yenu. Sasa hiyo ndio mzae anapigiwa sasa simu. Mzae alinipata HDU. Next ni ICU. Mzae anashinda kumeendaje, imefika hapa aje. Nakwambia ilikuwa Tuesday, nilijisikia Thursday. Mzae akikuja kuniona ndiye aliniamsha. Naye God tu, na hiyo kitu ilifanya nikajirealize mambo mingi yangu. Sababu vile mzae alikuja akaniamsha hiyo siku ya pili. Siku ya kwanza alikuja akaacha niko hali mahututi. Hata sikumuona. Siku ya pili sasa Thursday ndiye aliniamsha kumcheki nikakuwa ni kama nimeamka kutoka kwa ndoto, ni kama tumekuwa naye vile amevaa, ni kama nilikuwa nishamuona. Tukabonga. Nikaona amesmile. Kumbe we moyo. Ananiambia ati jana alikuwa ananiweka shingo naanguka, aliweka pande ingine naenda. Anaona kama siko. Lakini akiangalia drip anaona inaenda. Anaona kijana bado yuko. Hiyo kitu ilikuwa tormenting bro.
Sana.
Yaani nilifeel vibaya. Yaani sasa siku ya kudischargiwa nilikaa hosi after nimeamka Thursday, Friday nikadischargiwa. Siku ya kudischargia si Friday, ilikuwa Monday, nilidischargiwa Monday ya hii wiki ingine. Siku ya kudischargiwa sasa mdosi amepigia mpaka mzae simu, upitie station. Kaenda akapewa gari cruiser, akaambiwa hii gari leo iko shughuli ya kijana yako tu, mpaka adischargiwe, mpaka mzae akakuja, wakakuja Labib, nikadischargiwa. Ili take process sababu sasa Labib wange ni discharge nirudishwe mpaka mahali nilitoka.
Mahali ulitoka.
Kuna post mpaka za ambulance. Mimi hata sikujuanga nilibebwa na ambulance. Ati ni ambulance ilinipeleka. Kana nikadischargiwa. Mdosi amesema na usiende kabla mkuje kwa ofisi tuongee. Mdosi alikuwa amepigia kuzo yake mwingine, na huyo kuzo alikuwa amekuja na mzae mwingine. Tukaingia kwa ofisi, wadosi wengine wakaitwa, welfare officers, spiritual officers.
Kijana apate maombi.
Tuanze hii mkutano na maombi.
Kijana atolewe demons.
Mzae wangu wako hapo. So like inaniuma mpaka niliuliza mdosi, okay, hizi vitu zote ni za nini? Niwaambie ukweli, unataka kuniua ama? Akaketi vizuri kwa kiti yake. Naambia mzae wangu ako mahali pale. Si unajua ofisi ya mdosi vile ni kubwa hivi na red carpet. Bwana Kariuki, nikiwa nimekalia hii kiti yangu ya ukubwa, mimi ndio mkubwa wa hii kambi yote. Nakwambia pole.
Ile kitu kijana yako amepitia, na hata mimi nasikia inaniumiza roho. Karibu nimuulize mbona unamwambia hiyo maneno. Hapo akamwambia najua ulikuwa unahangaika ukikuja kumuona. Akamtumia 30K kwa simu.
Mkubwa akatumia babako 30.
Alimtumia nini? Hizo ndo maswali nakuanga nazo mpaka saa hii. Like kama kumchinjia mbuzi, yani kumpapasa roho.
Walikuwa wanajuana?
Hapana, hajaimuona tena. So after hiyo ordeal nimenyang'anywa mpaka permit ya kuendesha gari. Mi ni kadere, mi nampenda hiyo kazi. Sasa nimetolewa kwa passion yangu, nimetumwa Mwea.
So after hiyo shughuli ulitumwa Mwea.
Hiyo shughuli iliishanga hivyo kama nimetumwa transfer Mwea. Hata nikirecover sababu nilipeangwa off ya 30 days kutoka hosi.
So ulikuwa na recover from what?
Sikuwa najielewa bado.
Zile matembe ama ulikuwa usha.
Na I think ni hizo matembe. I think ni overdose. Sababu nilikawia, alafu nilikuwanga niko na panic attacks. Nilikaa kama hiyo mwaka yote nikikaa nikishtuka, yani hiyo mwaka yote ya 2022. So ikifika 2023 Januari nilichukua leave. Nikaamua hii kazi ya ufala sirudi. Sasa hiyo ndo nasikia kama kichwa imetulia sasa, sina panic attacks. Nimeanza kuzoea Mwea. Nikakuja Ruai. Hapa Ruai. Nikakuja nikaweka base ya jaba.
Shughuli. Shughuli ipigwe. Ah! Shughuli ipigwe.
Nilikuwa nimeamua sasa nipige shughuli.
Yeah.
Alafu sasa kuna unacheki huyu cousin ya babangu nakwambia alikam ile siku nikidischargiwa, ako na workshop ya mahali kunaitwa Kingoris, workshop ya welding.
Bora kichele msee.
Anaitwa Richi. Richi, big up. Richi nampenda, ni mzai wangu. Richi nishamwambia mimi sirudi kazi. Yeye aliona ile kitu nilipitia sababu yeye Richi kwanza alikuwa kama mtu wa kwanza kuja kuniona Eastleigh. So alinicheki nikiwa hali mahututi.
Rehab. Yeah.
Yani nikimwambia nataka kuacha kazi hata alinipigia makofi. Kuja kuja nikufunze kazi. So anakuanga na workshop ya welding. Niko nimeenda kufanya welding, tukakuwa tunafanya fanya. Yeye ni structural engineer, anajenga kama kanisa, hizi roof kubwa kubwa anaweka. So nikaanza kupiga hiyo shughuli. Jioni nikitokea, nishaitisha jaba, sinatoka area zenye jaba inakuzwa. Nishaitisha, nimetumaniwa, nilikuwa na kasenke, naiendea, nafungua base.
Shughuli inajipa tu.
Shughuli inajipa tu. So after kitu nilipotea job kitu leave yangu iliisha nikakaa kama another one month bila ruhusa. Na mzae hakuwa concerned, but sikuwa nashika simu za watu. But ilifika time hiyo mwezi moja sasa kuna vile kulikuja kukakauka ikakuwa mambo haiendi. Hiyo kairi ikakuwa hata ile ukame iko huko bro.
Ndio.
Kavumbi ni kale ka grey. Sasa alafu kuna mdosi.
Kijana anamaanisha nitaparara.
Hapana, ni mimi unajua ilikuwa sasa shughuli yangu nikaona bwana inakwama. Sasa kuna mdosi wangu na big up sana. Ni Simba saa ni senior sergeant anaitwa Gathukuma. Tuko naye Gathukuma, tuko naye mpaka saa hizi Mwea.
Mwea.
Alinipigia akaniongelesha kama mzazi. Nikarudi kazi. Nilirudi kazi mwezi wa 4 2023. 2023 mwezi wa 4 vile nilirudi job, Kindiki akakuja kuvisit Mwea mwezi wa 5 tarehe 8.
Hiyo story ilitrend.
After nimetoka, after sasa nimeacha job bro, nimerudi. Unasikia nimemaliza one month na kitu siku kama 8 ndio Kindiki akatembea. Si niko na ile nimechoka. Sasa si ndio niko nayo saa hii zaidi kwa roho sababu nilikuwa nimechoka ile ya ukweli sasa mpaka nimeacha kazi.
Yeah.
So saa ile nikimsimulia namsimulia, mi unajua hata ukitaka kunifuta hata itakuwa mzuri sana nikuwe na exit na closure.
Nivute. Yeah.
Kumbe na iishi hapa.
Ishi hapo.
So si ati niko na smile hivyo kwa hiyo video unaonanga ati nikiwa ile ati niko Ati niko sawa sana. Ni ile ni kujitoa mhanga ile bro, nasema kama si leo. Hata sikuwa najua promotion inaweza come. Nilikuwa naona ile the other way. Nilikuwa naona mimi nilikuwa naona sasa hapa kupigwa transfer ingine nini niache kazi sasa vizuri.
Ukapiga pombe yako hapo.
Mzae hata hii nisumbua tena. Hata hii niambie niliacha kazi kwa ubaya sababu nilikuwa nimeamua hata mimi nilikuwa nimeamua nikienda forward area
Ni hivyo ishi hivyo.
ishe hivyo na wachane na mimi, kama ni kulima nilime
Nacheka uchungu mzee.
na kuelewa. Sasa ndio hiyo nikapata promotion, nikapewa corporal.
Hapo hapo mabigo akiona kila msee akiona.
Kila msee akiona dunia ili trend bro, ikanipea a fresh breath of life na ikanibadilisha mpaka mawazo, mpaka ya kazi, mpaka ya wadosi, mpaka yani, mpaka ya familia, kila kitu yangu ilichange.
Eh, hiyo story ilitrend.
Lakini iliniweka kwa crisis fulani ka fame.
Shida mingi.
Niko na fame, sina kichele. Alafu hii time sasa vile nimeenda hivyo hizo ma crisis nini, nimeacha job nini hivyo, kudefault, nilikuwa nime default loan sasa hiyo time. Vile nilipigwa transfer, kuna vile kuna kaloan kalikosa kukatwa kasako. So kuna jamaa walikuwa wanakatwa. So after nimepewa promotion na wameona na imekuwa viral, imekuwa live kwa TV. So next si ni waanze kunifuata. So nilijua kabla waanze kunifuata, wacha kwanza nirudishe pay, waeke hiyo do yao, ikue hii kakomanda yangu sababu nika blessing, niendelee nayo fiti. So hivyo venye unaniambia nilionekana alafu nikapotea, nilipotea sababu ya hiyo, sitaki pressure. Nililipia watu loan 1 year 6 months bila mi kupata hata shilingi kwa pay. Nikilipa hiyo kudefault, lazima ningetulia sababu industry ina demand umove, ina demand uonekane, ina demand industry, umeona pressure za industry pia. So niliamua mimi ni keep quiet, niko na stu, nikaamua sasa ni concentrate kwa vitu zingine.
Studio.
Nikashikana na vijana wa huko sasa, ndio tukajuana na vijana vizuri wenye ni wasanii, Mwea Mwea.
Sasa ni Mwea sasa huko sasa. Sasa wewe ni kofro sasa.
Sasa mimi ni corporal. Na nikipita hii ni blessing.
It's a blessing.
Na nikipita hiyo mtaa ni ile nimeona vile maboys wako proud na wewe kwa mtaa, hata mimi wako hivyo.
It's a blessing inafaa kuwa hivyo.
Ni blessing. So maboys wako na talent sana. So nimekuwa nikitumia hiyo stu. Niko pia na ex inmates nimeshikilia, na nimesikia hiyo dream yako kubwa na kushikilia wasanii.
Yeah.
Niko hapo pia nawashikilia, na vile tumeonana najua tutafanya vitu mingi.
Inafaa.
Na makarao wenye wako huko kwa kambi wapige kazi na roho moja, wasiangalie Deeno waseme Deeno sababu amesema sasa ni content creator, na wao wafikirie kufanya kitu, sababu path ya kila mtu imechorwa ni tofauti sana, haziwezi kuwa the same.
Kweli kweli. Ni tofauti sana. Haziwezi kuwa the same. Sure.
Na sorry to say, kuna wale watu walipata kazi na ikawafunga akili.
Tuko wengi. Tuko wengi sana.
Kuna wale watu wako comfort zone.
Eh, lazima tuwaelewe. Yeah.
Kwa hizi kambi zetu kuna wale watu washinanga na vinyasa na slippers. Haendangi mbali, ni mess.
Tuko wengi.
Na ukijaribu kusema hiyo kazi ni mbaya, yani si ati inamsaidia sana, si ati kuna progress ana make kwa life, but ako tu, ako proud, yani yeye ni karau.
Yeah. Ako tu.
So watu wafanye kazi. Kama wewe inakunaice ukiishi hivyo, usione yule mwingine mwenye anaishi vingine ni mbaya ama bambika na yako, huyo mwingine pia abambike na yake.
Yeah. Bambika na fanya nini? So,
Lakini tusichukiane, tusapotiane.
Wasee wako na chuki sana.
Hiyo sio wako na chuki.
Inafaa.
So kwanza kama kuna watu wako na chuki bro, ni makarau.
Inafaa wapunguze.
Acha nikwambie tu. Makarau hawapendanangi. Makarau kwanza kama una shine shine hivi kwa kambi. Yeah,
Sitaki mimi niongee sana, mengi, mengi sumu.
bro, nakwambia makarau hata ukiwa na kaloan wanakuja na ni pesa yako utakatwa.
Eh. Ehe.
Lakini unaona mabradhi wanaumia na ni loan yako umechukua kwa pay yako, ni do yako unakula in advance.
Ehe.
Basi unacheki jamaa ameumia na yeye ako na hiyo pay slip, anaweza chukua loan atumie hivyo venye unatumia. So makarau tupendane, tusapotiane. Ukiona mtu ako na talent msupport.
Hujui kama hiyo ndio mtoi wako atacheki, a fall in love, ako inspired, sababu kama saa hizi mimi niko na testimony saa hii, hata Mwea wanacheki vile nafanya mambo yangu.
Ako inspired pia. Sure.
Hata huko kwa kambi, kuna wale watoi wa kambi saa hizi wanaweza sema Kibuchi ameniingiza mahali fulani na kutoka hapo napata kichele.
Yeah.
Kibuchi amenipeleka mahali fulani na kutoka hapo mindset yangu imechange.
Kweli kweli.
So tukue positive na blessings, bro.
Shukran. Shukran pia umetembea.
Shughuli yako ijipe, na kila kitu iko na wakati wake, ndio maana tumepatana saa hii tupige shughuli ikuwe kubwa na tusafishe rada pia, tuonyeshe makarau kitu ingine inaweza fanyika.
Manze, God bless. Yeah. Hadi saa hii, si ndio? Inafaa. So kule Mwea life kama Kofro na unajua sasa wewe ni commander. Na pale mavijana wanachukulia vitofauti na venye ulikuwa kama constable. Unajua mwere ni mwere. So life ikoaje kama muskari, uko na studio, wabigi wako pale wanakuangalia. Life ikoaje saa hii siku hizi?
Life tangu hiyo time watu walicheki nimepewa promotion, pia wao walianza kuniangalia tofauti. Hiyo ni kitu na appreciate saa hizi, sababu watu waliweza kuona chenye nafanya na wakaichukua vingine na wakaelewa ni passion yangu.
Yeah.
Ni juzi tu nimekuwa guard last week. Nikiwa guard nikauliza sasa hivyo venye nikauliza constable fulani, na wewe ulikuwa unachukulianga aje na saa hii nipe honest. Akaniambia, unajua wewe tuko tunaonanga wewe ni mtu kiburi, uko na maringo. Lakini after tumeona wewe ni yenyewe ni usanii unafanya, imebidi kila mtu aele.
Aelewe.
So ni hivyo tu, kila mtu aelewe shughuli ya yule mwingine.
Yeah, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Muskari anapitia ka life kengine si karahisi, sitaki kusema ni kagumu, na wamenyamaza na inakuwa ngumu sana ku speak out ndo wasaidike. Sijui unaweza waambia aje kama
Mi naweza ambia
muskari, kama commander pia.
kama komanda, kitu inasumbua vikosi sana ni chain of command. Na kwa kazi yetu tunajua huwezi jibu mdosi wako na pia huwezi muuliza swali. Naweza ambia hao wenye wako hivyo wanashindwa kuongea, si lazima wapate solace kwa kambi, watoke huku nje. Kuna watu wako tayari kuembrace wewe na hiyo weakness yako, mahali unaweza speak out ukiwa safe. Kama shughuli za CBO zinafanyanga watu waingiane na
Zinasaidia sana by the way.
zinasaidia sana watu, mnabonga, unasikia zile challenges kila mtu anapitia, unajua hauko peke yako, sababu inafikanga mahali unaona ni kama unapitia challenge peke yako, sababu uko kwa hiyo fence ama kwa hiyo kambi. So nishakapitia, so mi naelewa sana, but kitu naweza sema, kitu ya kwanza, heshimu wadosi.
Sure.
Ukiheshimu wadosi na unajua heshima, watu waichukulia heshima kama uoga.
100%.
Sasa kama kuna kitu ingine nimekuja kuwa discouraged nayo sana na muskari, waskari wengi wanadhani ni heshima wako nayo, lakini ni uoga.
Usikuwe mwoga. Ni uoga.
Mpaka kwa issue yako yenye ni real, huwezi speak out, hata uombe kapasi hivi uende ushughuliwe, huwezi air out, ni wewe unyamazie ndani kwa ndani.
Unaogopa Huwezi hata, yeah. Na ni issue tu
Ati kama umeambia kopro na amekataa, huwezi ambia sergeant, inafika tu hapo.
imefika tu hapo.
Hapana, siku moja enda piga mguu kwa OCPD, enda kwa bigi mwenyewe, piga mguu ukiwa umeng'arisha pasi vizuri, turn out ikiwa sawa.
So kwa bigi mwenyewe. Hata ukiwa mchafu, whatever the state fika, unaona?
Hata kama uko mchafu, enda mwambie iko hivi na hivi na hivi na hivi, na naweza omba.
Na nataka hivi.
Hata kama hutaki, enda mwambia naomba guidance yako kuanzia hapo. We funguka tu, mwambie a problem shared is half solved.
Yeah.
Usinyamaze na shida zao kama wewe ni karau.
So wase wanaonanga constable akienda kuongea kwa wakubwa ni kama ni kiburi, mjuaji, kiherehere.
Na kimbelembele, kiherehere, huyu mjuaji.
Huyu ni mse wa kiherehere sana, hatuliangi. Unajua unaweza kuona feel uko limited, unaweza feel umefungiwa. Na ukitaka kuenda mbali, ukitaka tu ku step ahead, lazima uko tu msee tu, yani Uko ready ku step ahead.
Alafu
Unakaa tu ku step tu ahead yani. Usikuwe si wewe ni muoga. Muoga sisi ati ni disrespect.
sikuwe mwoga. By the way, unajua tangu vile nilipata job, vile nilijua nimepata job ya karau, kuna kitu moja nilijiambia kwa roho yangu. Nafanya hii kazi, si nimekuwa na hiyo, kuna ile perspective nimekuwa nayo ya makarau hata mimi kabla nikuwe karau. But niliingia nikasema nitaingia na nikuwe msee tofauti. Na nitakuwa na stand out. Mimi nilijiambianga hivyo kwa roho. Na nacheki hiyo kitu ndio imeniguide mpaka saa hizi, bro.
Sure.
Ndio imenifikisha hapa ati naweza bonga. Na mimi najuanga mi kama ni kubonga ni wachana tu na mimi nibonge na nifanye usanii yangu, sababu msanii ni kioo cha jamii.
Yeah. Nipe tu time yangu, freedom yangu, nipige shughuli zangu.
Freedom yangu, kazini nayo nitokee.
Yeah.
Kama ni shughuli ya kazi natokea, shughuli hii ingine yangu ya usanii usiingiliane nayo.
Shughuli za usiingilie.
Hiyo wachana na hiyo.
Kuna venye inafaa kuwa hivyo lakini unapata hawataki ku understand.
Unajua sasa shida ni vile wanasema kuna any other conduct.
Ehe.
Sijui kama kuna hiyo clause kwa polisi hiyo, kwetu kuna hiyo any other conduct.
Hizo.
Ati hata kama una makosa kulingana na sheria zote zenye utasomewa, ati kuna kengine, lakini hapa hivyo venye umefanya hatufanyangi. Unajua ni kazi ya utaratibu.
Ui! Hizo vitu naonanga ni vitu wakoloni walileta zikuja kulimit Mwafrika ndo asiprogress. Kusema tu kweli.
Ndio maana zinaitwa system, bro.
Mwafrika alikuwa anaonekana kama dogi by then, alikuwa anaonekana una future. So tukadambiwa maesoso mingi zenye zinakuja kutufunga juu si ni madogi. Hakuna venye dogi itakuwa better kuliko owner, unaona? So juu wewe ni dogi utakuwa na katule maisha ya kutupiwa tupiwa.
Na tukauziwa ile mindset ya slavery. Sisi ni slaves.
Sasa ukisha si wewe ni dogi sasa, kwani dogi nini?
Tunatosha tu kuwa hapo kwa slavery.
Si dogi ni slave.
Hivyo.
Wewe ndo unaifeed, wewe ndio uweke chakula kwa sahani safi ama chafu. Na mi naamini kama shughuli tu ile ingine yenye inaleta kichele kwa nyumba. Iwe ni duka msee ameweka, amenunua matatu ameweka, ako na tubiashara twake, analisha mkulima, inamletea kichele kama muskari. Hii shughuli ingine basi inafanywa kidijitali pia inapaswa kuwa inapigwa respect.
Iachiliwe na ipigwe respect.
Yeah, iachiliwe, ipigwe respect, muskari ipigwe support. Tunaona akina Omanyala wanapigwa support, akina sijui nani wanapigwa support. Kenya Police Football Club inapigwa support sana.
Hiyo,
Lakini tukifika mahali sasa ni menjes inaingia.
hii kamenje.
Unaharibu kazi ya kikosi bana.
Hii kamera. Wanataka huko kila kitu iko behind the camera, bro.
Yeah, behind the camera saa zote.
Behind the camera saa zote, but kuna ile life ya huyu muskari pia ni binadamu kama hao binadamu wengine, na ana evolve vile hao wengine wana evolve. Kama kila kitu iko kwa mtandao, hata yeye anataka kuwa kwa mtandao. So ni ile tu muskari kama piga shughuli yake na heshima. Mimi nimekuwa nikicheki shughuli yako yenye unapiga ya kwa mtaa mkiosha huko.
Shukran.
Na ni shughuli nilikuwa naona, community policing ndio hiyo. Ukiwa hapo ndio utaweza kujua huyu raia alifanya makosa kwa nini ama ako na shida gani.
Ako na shida gani? Nini ilifanyika? Unamjua tu kiundani. Walinifanyia blunder kwenye bomburusha, but all in all,
Oh, kila kitu ilikuwa na
tunaachia Mungu. Tukimalizia sijui utawaambiaje shoutouts kwa mabeshte zako, mafans wako.
Shout outs kwa mabeshte zangu. Kuna Hassan, kuna JB, hao ndio tumekuwa tukipiga nao shughuli ya CBO. Hassan ndiye director wetu, JB ndio legal director. Na mimi ni ambassador for youth change and transformation.
Yeah.
Na
But then talking about BA wa youth transformation, naweza ambiaje mayouth?
mayouth ninaweza waambia tuongelee art sasa. Mayouth wenye wako talented. Yule youth mwenye anajua kuna kitu iko ndani yake. Unajua kuna, nimekuja kurealize watu wengi hawajijui, hajui nini anaweza fanya. Hii naongelea yule youth mwenye anajua hii ni kitu mimi najua iko ndani yangu na naweza fanya.
Sure.
Usikose kuifanya. Na wewe mwenye hujajua ile kitu unaweza fanya, jaribu kujirealize ama jaribu kutafuta company yenye inaweza kuchanua uweze kujua ile shughuli unaweza piga.
Sure.
Na hii shughuli mnaona kwa mtandao hii ya digital, digital things bro, zinalipa.
Digital creation.
Mpaka Facebook, mpaka TikTok, mpaka hizi creation manze, content creation inalipa na mayouths wasiogope kufanya shughuli. Alafu kuwa authentic. Kama unaweza fanya shughuli yako ikuwe authentic, yani uionyeshane kama uniqueness kama ya fingerprint yako. Ukitokea hivyo unajua huyu ni Deeno na anafanyanga hivi na hivi na hivi.
Sure.
Hivyo youth maisha itaingiana. Hutakuwa unaona maisha kulingana na vile watu wanasema, sababu mimi nasikia watu, kila mtu akisema ni kugumu, but kulingana na mimi saa hii bro, siwezi ongelea ugumu, siwezi sema ni kugumu. Mimi naona hata si kupambana, shughuli naona mimi zinaingiana.
Unapambana. Fiti fiti.
Sababu ni kitu unaweka kwa mind yako, ukijiekea ni kugumu itakuwa kugumu, but ukisema shughuli zitasonga, lazima zitasonga, sababu sa God akiwa mbele, nini ingine.
Yeah, sure. Ay, maombi.
Alafu na graduate, hii ni kitu nitasema na najua watu wengi hawataamini.
Wewe, wewe.
Na graduate na ni 13th ya this month. Nimekuwa nikifanya certificate ya theology.
That's good.
Theology. So nimekuwa nikifanya na Good News Mission.
Shule gani hiyo?
Kuna shughuli fulani inapigwa inaitwa Free Weekend Academy. Iko supported na International Youth Fellowship. Na mayouths wanafunzwa bure. By the way, Mwea mtoke on 20th September, Good News Mission Church. Mwingie pale, kuna courses mingi, kuna mpaka driving this time, kuna dance, kuna art, kuna catering, kuna masonry, kuna plumbering, kuna barbering, kunyoa, technical courses na zinafunzwa for free na ni 3 months.
Technical courses.
Manze hiyo ndio shughuli nimekuwa nikipiga by then, ndio sijakuwa nikionekana sana. Niko na mayouths pale ground na by then ndapiga mpaka pastor wangu mwenye anafanya naye hiyo shughuli, anaitwa Pastor Karanja.
Sure.
Hii season imeisha, tumekuwa na wanafunzi, nimekuwa nikiwa take through music. Na ngoma nitaanza kuziachilia, nitaanza kuziachilia, youth for youth, my UVs, na alafu ndakuwa nakusukumia link youth for youth manzi, na shughuli jipe.
The drop. Youth for youth. Sisi tunakuja kupiga support. Ma views pale hivyo. Tuna share. Tuna share. Yeah. Welcome through. Welcome through manze jo, si ndio?
Alafu nitafute kwa mtandao Village Boy.
Village mwenyewe.
Facebook ukiingia ni Village Boy into brackets Ambassador Kibuchi. Ukienda pale YouTube ingia Ambassador Kibuchi, AMB KIBUCHI, alafu nimeweka into brackets Village Boy, utanicheki.
Kibuchi mwenyewe. Village boy. Kijana uliona video yake pale safi na Deputy President himself. Daktari Kindiki.
Kindiki professor.
Ama alikuwa ni daktari, ni professor.
Professor.
Professor Kindiki, kijana alipigwa kofro ikaanguka pale hivyo.
Hata watu wananiitanga kijana wa Kindiki. By the way, na namrespect sana Kindiki.
Ile yeah, wakubwa niko sure anasema ile kijana ya Kindiki achana naye, si ndio?
Big up.
Anyway, it was a pleasure having my G, a village boy mwenyewe. Amekuja kushare story na sisi pale hivyo, na kama umekuwa ukifuatilia story zake, you know whatever you always do, si ndio? Kijana kujituma, kijana mapoint, kijana madoba. Umesema uko na studio, vijana wa Mwea, kama unataka kuingia studio at a very affordable price, ama tunaweza ona hata talent yako tu desire tuamue
Noma. Kuna wale napigia free by the way.
kama talent ni fit, hiyo ni pasi ilipo, si ndio?
Kama talent ni fiti.
So remember to subscribe to his YouTube channel, TikTok follow him, Facebook, Instagram, and remember to stay tuned. Afande ni Deeno siku zombo, si ndio? Paulo Selector.